Kama vita.
Sijafata vita. Nimefuata jezi yangu ya Crefisa na vitu vyangu vya manyoya.
Yaani nilizania utaniambia kitu cha maana. Kumbe unaniambia kuhusu hiyo jezi yako ya jogging eti Crefisa. Aya, ni chafu, sijaifua.
Ha! We dada, una hata haya. Siku ya tatu hujanifulia jezi yangu. Umekuja kwetu umeazima ikiwa safi. Umeenda kwa bwana wako. Umeshindwa kunifulia hata jana, umeshindwa kunifulia ukanipa leo jezi yangu ikiwa safi.
Eh, bibi taratibu. Kwanza mama yupo ndani. Akija kusikia makelele utazaa mza mwingine hapa. Umesikia? Nimekwambia sijaifua. Nenda nyumbani kwako jioni nitakuletea. Unataka nini?
Sasa sitaki maneno na wewe. Kanitolee vitu vyangu niondoke.
Nimekwambia nitakuletea baadaye, sijazifua.
Kanitolee vitu vyangu niondoke. Tena nakwambiaje, kuanzia leo ukome kuja kuazima vitu vyangu kama sio msafi. Hii jezi hii ya Crefisa Kariakoo ziko nyingi tu. Mdada mzima anashindwa kununua jezi kama elfu unajiita brandi. Eh? Kitu OG sio fake wala sio ya mtumba. Jifunze kununua vitu vyako. Kila siku kuja kungodi kuja kunazima nguo zangu ukome, mtazame vile macho yake kama kungusi.
Kwa taarifa yako hainishindi, hata mimi nina pesa za kununua hizo jezi zako. Yaani kinguo tu iko cha 200 ndio unanibabaisha mimi kuja kunitia aibu hapa nyumbani kwetu. Tena siku nyingine usije tena hapa nyumbani, nitakumwagia maji ya moto. We shoga shoga maandazi. Eti Crefisa.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vyote umuvimo. Kuna mipolaji utakatwa shingo mguu ukijifanya mjuaji ah. Wanaitwa nani? 32 hawa watakelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida, acha ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani au? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 kikosi. Wapo na nani au? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 kikosi.
Oh, ambo inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Kama kawa sio?
Kama kawa niambie.
Eh bwana, mimi nina mali mwanangu. Mali yangu naisukuma afu bei kitonga. Sasa nilipokuwa na umepozi hapa nikaona ile. Si unajua mambo yenu haya mimi alikuwaga zamani. Mimi haya mambo alikuwaga zamani, si unajua sasa hivi 32 chekelea, si unajua? Sisi tunachekelea tu, tukifilisika tunachekelea, tukipata tunachekelea. Oye! Oya mali hapa hii mwanangu.
Huyu naye Fatu, mbona nipiga piga huko? Eh, shoga yangu. Nimekwambia na kutumia afu maiki yangu mbovu. Fatuma. Bwana no una gugu ah. Subiri kwanza nipata ugeni hapa.
Udugu wangu, mbona unaleta dharau? Simu na kupigia uokoti, meseji na kutumia ujibu. Ndo nini?
Shoga yangu mbona una gugu hivyo nisha? Kwanza testi zako wenyewe mimi sijaziona. Simu yangu hii hapa mbovu, hapa yenyewe unapoiona na nataka niende kwa fundi kuitengeneza.
Yaani wewe ushiwagi visingizio. Sasa sikiliza, kilichonileta hapa ni flash yangu. Na ile flash mimi sio yangu. Ile flash mimi ya bwana wangu yule DJ. Anataka kesho aondoke shamba. Mbona unataka kuletea zeshen lakini kama unavyomjua bwana wangu mimi ni mkorofi au nataka nipige vikelbu mwenzio. Ah.
Kwanza shoga yangu yote 9 10. Hiyo flash yako nimeacha huko wanapobana CD wanahitaje?
Labdali.
Eh, huko huko ndo nimesahau. Hapa yenyewe na mimi niko nimeenda kuingiza movie ya uchawi ya Kisagala, maana mkubali wa kidole sio poa. Umeona? Sikiliza shoga yangu nikupe mchapo. Baada ya hapo mara umeme ukakatika. Kwa hiyo ndo flash yako nini kasaulika huko, sio makusudi shoga yangu, nitakuletea.
Jamani, cha upepo, cha upepo. Sasa sikiliza, mimi mwenyewe nilikuwa nataka hiyo hiyo flash nikaeke paswa kichwa mwendelezo wake. Si unajua Janeti na Ulenisha ilivyoishia. Kwa hiyo mimi nataka niendeleze na mimi. Asa unaachaje huko na mimi flash sio yangu. Mbona unaletea mambo kama haya, mambo meusi ndugu wangu we?
Shoga yangu tusameane. Kwanza yote 9 10. Shoga yangu na ubuyu nikupe nisikupe? Yaani umenikaa hapa. Ila lazima tu nikwambie.
Tena.
Shoga yangu, si unamjua yule Tatu Mcharuko?
Ndio yule tuloenda naye kule, tulokutana naye kule Kitarumbeta cha kina Mwajuma.
Ehe, huyo huyo shoga yangu.
We, kafanya nini?
Hapo hapo shikilia shoga yangu. Jana kilichomtokea. Shoga yangu jana kabakwa na wanaume 9.
9.
Na hapa nilipo ninavyoongea na wewe, yupo huko hospitali, katindikwa midiripu hiyo nakwambia, anamumunika mijasho hiva.
Hebu ngoja kwanza nikae vizuri. Wewe.
Mali safi wewe.
Hizi madini yenyewe si unajua masiliva yenyewe hapa. Watu wanakufa migodini kwa kutafuta hizo mali, alafu sisi mabaharia tunazo. Hizo silva zenyewe hizo. Alafu mimi unajua nachokifanya nini? Mimi nauza kama natoa sadaka tu, mimi nataka kwenda peponi. Mimi nabwaga kwa 50,000.
Da. Haya mambo kwa masonala mapata hela haya. Mimi na hivi mitu wapi na wapi?
Hiyo nikipeleka kwa masonara hiyo wataletea zeshen, wataletea mambo mengi, alafu inakuwa sio yempa yempa du mpaka daku ba. Umeshanielewa? Sonara ataanza kusema sijui mambo ya gramu, sijui gramu hazijakaa sawa, sijui nini na nini. Si unajua zile, alafu mambo yanakuwa leo kama miusho fulani hivi, mimi natupa hiyo.
Fresh. Unajua nini? Kuna mshikaji. Huyu hapa anaweza kukupa hela. Unanitoaje mimi?
Kwenye hapo hapo na wewe unataka ule au sio?
Hiyo sheria babu.
Kweli watu tunakula wapi? Tunakula hapa. Baridi haina noma, mimi nitakuzingatia 5,000 chekelea hii.
Wanaume 9.
Wanaume 9 alikuwa kwenye kitarumbeta shogangu ninavyokuambia hapa alipo. Yupo huko katindikiwa midripu nginja nginja huko hospitali. Majasho yanamiminika shogangu, atamaniki kakauka wewe tafiri mfupa shoga yangu.
Usiniambie mweza kumi mpaka moyo wangu unaogopa.
Unaogopa eh? Wewe si unapenda vitarumbeta? Hapa mimi nilipo nilipigwa simu na MC Balaa. Na video yangu mpya njoo cheze chula. Ila kwa kuogopa kwangu nikasema aku na mimi sija nikanywa huko vismart nikalewa na mimi nikaenda kutindikiwa midrip shoga yangu naogopa.
Shoga yangu, hii breaking news ndio kwa naisikia kwako. Wewe unaenda lini sasa kumuona?
Shoga yangu nataka niende kesho.
Udugu wangu hili zito na sio zito tu bali kubwa. Shoga yangu kesho ukiwa unaenda niambie. Lakini yote 9 10. Shoga yangu flash ile ya baba yangu, mimi unamjua ataletea zeshen shoga yangu.
Shoga yangu bwana wewe mwambie bwana wako akiko kutulia. Flash yako nitakuletea, nimekwambia kesho twende tukamuone mgonjwa, alafu baada hapo tutapitia flash yako.
Sasa unanikalikia au unanibwatukia?
Basi. Basi.
Sasa sikiliza. Ukiwa unaenda utakuja kunipitia nyumbani, sawa? Ila kumbuka ile flash ya chibaba yangu. Usije ukaletea za, yaani tutapandishana kisukari sasa hivi tugombane. Sinaga baya nisha.
Shoga yangu inatosha, mama yupo ndani.
Sawa.
Bye, nenda baadaye.
Hapo. Ila sikiliza kwanza kabla ya yote. Kuna hiyo shughuli ananilia kwenye safari ya wapi huko tutaenda wote.
Tutaenda ila shoga yangu mwenyewe ninaogopa. Maana sio madripu.
Unaogopa nini bana? Mbona madripu? Hey.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vyote umuvimo. Una mipolaji utakatwa shingo mguu ukijifanya mjuaji ah. Wanaitwa nani? 32 hawa wachekelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani au? Nakasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 kikosi. Wapo na nani au? Nakasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 kikosi. 45. 45 ndo kikosi.
Kido mnyama. Nalala sana utapishana Mungu.
Huruma sio malezo wewe babu. Eh! Oya. Huyu jamaa muuza pini au Masai huyu? Du. Babu ndo nini?
3-2 ndo kikosi wachekelea hii.
Babu, huyu nani huyu?
Oya, huyu mimi mwanangu sana. Sema nini? Nimekuletea mchongo. Check zaga hii.
Eh bwana eh.
Mali safi.
Oya. Hii mwanangu ujue hii kopa ujue. Alafu kopa hapa hata kama kwenye mfuko. Kwa sababu wajuaji tunajua kama hii kopa mwanangu. Hii. Oya, imesimamaje hii mwanangu?
Mwamba anasukuma 50.
Hiyo 50 mwanangu, kama natoa sadaka si unajua? Si mijitu ya peponi, mijitu ya kunoki. Ni kama natoa sadaka. Afu nimechonga mwenyewe, nilikuwa navaa mwenyewe kitambo. Si unajua? Sema leo kulingana na mazingira yangu nikaona ameshakuwa yeo, nikaamua nisukume, si unajua? Yapo 50 mwanangu na kubless tu. Alafu mwenyewe unajua vitu vyako hivyo hapo. Si unaona micheni micheni nini? Mambo yako 50 tu hivyo.
Kweli mwanangu. Unajua mpaka nasikitika hivi ujue hela nilokuwa nayo nashindwa kuitaja. Au vipi mwanangu? Sema Kimazingira one time moja. Ila wanangu hapa 50 hii kuuza ujue hii itakuwa ngumu ujue kwa hali hapa hii ya sasa hivi ujue wanangu hii hapa.
Lakini mali safi hiyo babu.
Yaani hamna wanangu hii. 30 mpaka 40, mpaka 40.
Ba mwanangu kwa 40 sio kweli blood bwana.
Sikiliza wanangu. Mimi na base kwa sababu nyinyi wanangu. Mimi natia 40 kama vipi.
Ba mwanangu kwa 40 sio kweli blood bwana.
Kama mtaki mzigo wenu hapa chukueni.
Ah, basi basi kinda ponda toa hiyo 40.
Baridi.
Lipia tu hiyo 40 sio kesi wala ilikuwa ni kitu gani bwana?
40 yenyewe bado haijafika kama vipi? Yaani kama vipi mimi kwenye simu na 10,300. Sawa. Vipi babu nanuka?
Nanukia.
Sawa. Kwa kimazingira kama vipi mimi natumia 10,000 au sio? 3,000 nifanye mazingira kula mtani kwangu, alafu 200 ni force nipate jero niweke vocha kwa ajili ya kutafuta mazingira mengine ili niwape 30 yenu. Nyinyi mnaonaje?
Oh, unaulizia.
Ah, poa dua. Kunjua tuma hilo teni wala nini, hamna shida wala nini.
Taja namba.
Hata niandike.
Wa babu, isipigwe usipigwaje. Taja namba.
0612 28 17 17.
Jina nani?
Lema Ngwadu.
Ni kweli mama Ngwadu.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vyote.
Baridi babu, mwamala ushasoma huko.
Uko umetoka?
Imetoka.
Haina noma, mimi line ipo geto ujue na kuamini.
32 hawa watakelea
Ni simu sina, line yangu ipo geto juu ya dirisha.
mimoshi kawaida, hata ukiwa na
Oh. So kesi baridi. Oya, dua.
Baridi mwanangu.
Kesho nafuata yangu.
Mimi baba maskani, huwa anapajua babu. Huyu mwana anapajua hapa. Mimi mtani kwangu hapa. Ah, uhakika babu.
Oya, 3-2 ndo kikosi.
Wakina nani yao? 32 kikosi. 45. 45.
Ya, lazima nipendeze kwa sababu unajua niko na mtoto mkali kama wewe.
Na hii ni nini?
Ya, hii inaitwa Johannesburg.
Mbona na hii ndo nini?
Kuna mgeni.
Ya, hii inaitwa Oh.
Kuna mgeni mama, karibu.
Haya, asante, niambie mwanangu.
Ah.
Shikamoo mama.
Baba kwema?
Kwema.
Ya, shikamoo bibi kubwa.
Baba kwema.
Kwema.
Vipi kumepikika kweli huko?
Ndio mama, ila ulienda wapi?
Mimi naenda kusuka kwa matabu shoga yangu. Mama yule anazurura hatari, sije na kufuata mapupu, makaroni hata sielewi.
Aya mama, ila huyu ndo mkwe wako.
Mbona mkwe wangu mwenyewe anacheka cheka kama chizi kaona jalala jipya?
Ni swaga mama.
Ah. Maana namuona tu anacheka cheka ovyo kama Bamedi kaona bwana mpya, kama chizi kaona jalala jipya. Yaani hata simuelewi kabila gani kwanza mkwe wangu mwenyewe.
Ya mama, mimi naitwa Kido Master, au ukipenda unaweza kuniita mzee wa
Msukule au nakula watu.
Au wanangu wapya.
Ah, ndio chizi, una utindio wa ubongo baba.
Ya, unajua mama, mimi napiga fulani hivi za slang, yani pigo fulani hivi za mtoto fulani hivi wa kishua.
Subiri kwanza jamani.
Ah.
You know what?
Ha! Tumesimama. Hivi si ndio vitu vyangu?
Mama, vitu vyako.
Hizi si ndio pete zangu za kwambia nimekabwa pamoja na hiyo cheni.
Kweli baby, ni vitu vya mama hadi hizi pete.
Oya, 3-2 ndo kikosi. Oya, yepa yepa dumpa kadaku ba. Oya, sisi tunachekelea mpaka msibani wewe.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vyote umuvimo. Kuna mipolaji utakatwa shingo mguu ukijifanya mjuaji ah. Wanaitwa nani? 32 hawa watakelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 kikosi.